Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Simon Damas Tiger Mtumbadi. Muda kama na huu naenda kupiga mastori na ndugu zangu. So tunaendelea kwanza kuwafahamu kwa majina, so watajitambulisha wenyewe, na nyuma ya kamera yuko brother pale Mtumbadi, siwezi kumtaja kwa jina ila anajulikana kwa jina la Oji Maunyama Mwingi.
Purchase your tracks today.
So muda kama na huu nitamani kwanza muweze kujitambulisha kwa majina ili watu wanawatazama wawajue. Na hii ni Utaipenda TV chama la wana, usisahau kusubscribe, like, comment, share pia, na ukiendelea kutufuatilia utakuwa umetisha zaidi. Kwa sijui nianze kwanza kwa kuuliza majina, sijui unaitwa nani?
Mapendo.
Unaishi wapi?
Purchase your
Hapa Missouri.
Hapa hapa.
tracks today.
Unafanya kazi gani?
Amazon.
Amazon? Unafanya nini Amazon?
I work. Nakuwa na scan things.
Okay. So tuko naye hapa dada yetu Piskali kutoka Kansas City, Missouri. So ukimwangalia mume wako umependeza sana.
Asante.
Neno moja basi kwa wale ambao wanakuangalia, waambie kwanza kitu kimoja kia haraka haraka kwanza.
Nawapenda sana na waendelee kututazama.
So tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na mtatuia radhi kutokana na mazingira ambayo tuko hapa, tuko kwenye mtanange mkali, ila tuliona tupige mastori na madada zetu na madakaka zetu.
Purchase your tracks today.
Oya, mkono wangu wa kushoto niko na brother mwingine hapa, atajitambulisha mwenyewe kwa majina, sijui unaitwa nani?
Yo, kwa majina naitwa Crazy Rich Nlome wa basoka badi moi. Basoka badi moi. Nlome wa banjane badi moi. Yani bali wote banjane badi moi ni bangu.
Eh bane, wale wanjani wa Dimoi, wale wajane wa Dimoi wote ni wa huyu kijana hapa. Kwa utamfuatilia wale wajane, sijui utawataja kwa majina.
Purchase your tracks today.
So nilitamani kuweza kuuliza swali, unaishi hapa Missouri ama unaishi Dimoi?
Ya, mimi naishi hapa Missouri lakini niko the village ya Dunia.
Uko the village ya Dimoi?
Yeah.
The village ukitaka kumaanisha kitu gani? Labda hapo unaishi Missouri lakini inakuwaje unakuwa the village ya Dimoi?
Ya, ni kama vile unakumbuka Afrika unaweza kuwa uko unaishi mu village nyingine lakini uko the zone wengine zone, yani kama hivi. Yani mimi ndo nasimamia Dimoi.
Okay. Eh bana, so kienda kuangalia hapo kuna the village wa Dimoi, kijana wa Dimoi, wafuasi wa Dimoi. So labda nilikuwa na swali mbili ama tatu la kizushi. Nikianza mkono wangu wa kulia, una ex?
Hapana.
Kwa nini?
Purchase your tracks today.
Maana ex ni yule ambaye umeshazaa naye.
Ex ni nani?
Ni yule ambaye umeshazaa naye.
Ex ni mtu ambaye ushazaa naye.
Yes.
Sasa ule ambaye ulidate naye au kuzaa naye?
Yeah. Sikuzaa naye.
Ule ambaye ulidate naye au kuzaa naye, naye ni nani?
Ule ni kama ulikuwa naye, ulimjua kwa muda na mkaachane.
Yaani sio ex yani.
Yeah, so ex. Inaweza tokea tena wanakuwa sawa. That's it. Inakuwa na work out.
Okay. So labda ukawa ulikuwa kwenye mahusiano na mtu mkazaa, mkaachana, akawa ni ex wako.
Purchase your tracks today.
Unaona? Wewe kama wewe unaweza ukamchukulia ama unaweza ukamfananisha na mnyama gani?
Siwezi mfananisha na mnyama yoyote maana ni baba mtoto wangu.
Hauwezi kumfananisha na mnyama. Sasa hivi ikatokea mfano ukakutana kwenye chumba kimoja wewe na huyo ex wako na mtu ambaye uliwahi kuzaa naye. Unaona? Uliwahi kuzaa naye. Wewe kama wewe yani, kitu gani ambacho hauwezi kumpa?
Siwezi mpatia ule uhuru wa kukaa na mimi kama mchumba wake.
Unaweza kumpa uhuru gani sasa?
Purchase your tracks today.
Uhuru wa kukaa na mimi kama baba mtoto wangu. Sijui unanielewa.
Bado hapo umenifunga, funguka basi kidogo tuelewe hapo. Aba ni tufunguke na dada Mape hapa muda kama na huu.
Maana mtu ambaye umeshazaa naye ameshakataa kulea mtoto wako. Hivyo ni mzazi mwenzako, right? Kwa hiyo hamtakuwa na ule urafiki wa ukaribu kama vile wapenzi tena. Mtakuwa tu ule urafiki wa karibu kama vile wazazi.
Okay, so upande wangu wa kushoto naona kuna mtu
Yeah.
Purchase your tracks today.
analalamika anataka aulize maswali. So muda kama na huu nitamani kuweza kuuliza maswali pia. Vipi?
Poa poa.
Mzima?
Kama kawa.
Umekaza?
Kama kawaida.
Una ex?
Na ex.
Unaweza kumtaja hapa?
Ex wangu. Ex wangu shetani, nilikuwa nishasahau hata jina lake.
Ex wako unamfananisha na mnyama gani?
Kunguru.
Eh, ex wa The Village wa Dimoi amesema kwamba amemfananisha na
Kunguru. Kunguru.
neno moja basi kwa ex wako.
Achomwe mama.
Ex wake achome moto. Hapana, ex wake achomwe moto. Pia nilitamani kuuliza swali moja. Ikitokea unakutana na ex wako kwenye chumba kimoja, Kitu gani unaweza kumpa na kitu gani huwezi kumpa?
Bro, mimi siwezi kumpa kila kitu na nitampa mimba tu.
Sasa ni ex wako mshachana, unampa nini?
Sema ex wangu alikuwa ni mtamu, kumsahau ni vigumu sana.
Nini?
Ni vigumu sana ex wangu mtamu.
Alikuwa Kwa nini mliachana?
Ana akili za kijinga bro.
Sasa umeshaachana hapo tena unataka umpe kitu. Unaona kama itakuwa
Kuna ile kumisiana. Nadhani hata yeye kule alipo ananimisi.
Kwa nini anakumisi?
Anajua nimemfanyia nini.
Ulimfanyia nini?
Bro, mimi mwanaume bro.
Basi mtaje kwanza wewe ex wako hapa tumuone. Mjue yani, mjue.
Sema ex wangu sikutaji. Ila unajijua.
Mtaje tumjue ex wako, tunataka tumjue hapa, mtaje.
Bro, ex wangu atanuna, atasababisha nisianze kuongea naye mara moja moja ananipatiaga. Sasa nikimtaja hapa atanuna. Na sitaki nimdhalilishe yani.
Pia nilikuwa na swali la mwisho kwa sababu naona muda wetu unatutupa. Nilikuwa swali la mwisho. Hivi mapenzi ni nini?
Ni mapenzi ni hisia
Hisia ni nini?
ambayo inabeba na moyo, I mean.
Hivi ikatokea una hisia na mtu ambaye unampenda, unaweza kuchukua maamuzi gani?
Na mtu ambaye na Actually mtu ambaye simpendi siwezi kuwa na hisia naye, maana ukimpenda mtu that's mean umeshakuwa na hisia naye.
Haumpendi. Kwa mapenzi ni hisia.
Yeah.
Na hisia ni nini?
Hisia ni nini? Ni mapenzi.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, mapenzi ni hisia na hisia ni mapenzi. Bwana, hii swali naiangushia hakika mkubwa hapa, mapenzi ni nini?
Bro, mimi sijui mapenzi ni nini, maana sijawahi kupenda. Mama yangu ashanikataza ya kupenda penda ovyo.
Una hisia?
Sijui kama nina hisia, lakini nahisi ninazo.
Hisia ni nini?
Hisia? Hisia ni sijui anasemaga nini Waswahili, yani elewa ni hisia tu.
Hivi kati ya mapenzi na pesa unaweza ukachagua kitu gani?
Bro, pesa mbele kwanza.
Pesa mbele?
Yeah.
Mapenzi?
Mapenzi nyuma, kwa sababu huwezi kuwa na mpenzi bila pesa.
Hivi kati ya mpenzi na mama unaweza ukamchagua nani?
Mama yangu.
Kwa nini mama?
Mamangu ndo mimi nampenda mama yangu kuliko kila kitu. Alafu ni mtu ambaye amesota na mimi toka bado niko mtoto. Kwa hiyo yeah.
So chill bro.
Niko na swali na wewe.
Swali na mimi?
Uko na ex?
Mimi sina ex.
Uko na nini?
Sina kitu.
Haujawahi kuwa na mpenzi?
Mimi ya na mpenzi.
Nani? Wa wapi?
Mpenzi wangu bane, mtangazaji siku kama ya leo ameweza kuuliza swali na kwa sababu nimeulizwa inabidi nijibu. Mimi nina mpenzi. Mpenzi wangu ni pesa. Pesa mbele, mapenzi baadaye.
Mapenzi Wow!
Bane, ulikuwa nami sema Dawa Tiger Mtumbadi. Tumeweza kupiga mastori na brother zangu hapa na dada yangu hapa. Tumeweza kujadili mawili matatu. So usisahau kusubscribe, like, comment channel yetu Utaipenda TV Chill Pro.
Nani hapo?